Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumihi. Al-hadith al-hadi wal khamsuna ba'da al-mi'atayn. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Babi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anna Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, naha, amekataza bei, an munabadhati, bei ya munabadha. Wahia, anasema sasa hiyo munabadha, tarhu rajuli, ni kutupa mtu thaubahu, nguo yake au kitu chake, ila rajuli, kumtupia mtu mwingine anayetaka kumuuzia, kabla an yuqallabahu, kabla hajaigeuza kuitazama, au yandhura ile, au kuitazama, hampi nafasi, ambia nunua hiyo, hiyo bei imekatazwa, nunua hiyo shilingi kadhaa. Ana nafasi kufanya hivi, kufanya hivi au namna hii. Yote kiasi kadhaa, mnapatana kwa hivyo. Yeye angalie kwa macho tu. Mtume salama amekataza biashara hiyo. Hiyo zikifanywa kipindi hicho, kwa sababu kuna jambo huyo anaficha huyu muuzaji, usilibaini wewe. Maana ukilibaini biashara zimekufa. Biashara iwe wazi, nauza kitu fulani hiki, na mtu anapokea sana cheki, aha, hivi haya kiasi gani, kishaona tayari, mnapatana, kishamalizana pale, basi kila mtu anatoa pesa, wewe unatoa kitu chako. Na kina kasoro pengine iliyojificha unamwambia kile chenyewe bana, kuna jambo hapa, kuna ufa hapa, hebu angalia, unaona hapa ufa huu. Ah, anatazama anaona huu mimi naweza nikauziba na super glue, hauna tatizo yoyote. Haya, tupatane. Lakini itakuwa bei sasa ya chini kuliko kitu mpya, kuliko mpya. Kule kumfafanulia, kumuonesha pale, unabainisha kasoro iliyopo ya ile biashara yako, uwe wazi. Sawa. Naha anil munabadha, Mtume sallama amekataa bei ya munabadha. Munabadha wa hiya tarhu rajuli, ni kule kutupa mtu thaubahu, nguo yake, bilbai, kwa ajili ya kuuza, ila rajuli, kumtupia mtu, kabla an yuqallabahu, kabla hajaigeuza, au yandhura ila, au kuitazama vizuri, unamwambia tu tupatane. Wanaha, pia vile vile amekataza Mtume sallama anil mulamasati, kugusa. Mulamasa, wal mulamasatu lamsu rajuli thauba, ni kugusa mtu nguo, wala yandhuru ilaihi, wala hapati nafasi ya kuiangalia. Unaona pale pale pale, haya mnapatana sasa pale. Sasa utakayoishika ile ndio hiyo hiyo. Hiyo sio biashara. Unaficha nini? Kwa nini unaweka masharti hayo? Liko jambo. Na haya yote Mtume sallallahu amekataza, lengo asidhulumiwe mmoja. Amekataa hadaa Mtume sallallahu kwenye biashara. Mtume sallallahu anasema man ghashana falaisa minna, atakaye tudanganya sisi Si mwenzetu huyo. Kitu umekifunikiza funikiza, umezibaziba, unauza kama kizima, kumbe kibovu. Mtume anasema falaisa minna, huyo sio mwenzetu. Muda anakuwa anatudanganya sisi, maana Waislamu hawadanganyi.
Wale watu wa binadamu 3,000, 2,000 eti kwa soko kushika mno ukiangalia pale ina kiraka bana kwambia tayari mtia sema ile hela.
Ndio hayo tunaongea sasa. Kama mnada 3,000 anakuonyesha 4, anakuonyesha. Unaona hiyo?
Anageuza vya aina aina
Hiyo kama kule Unyamwezi sasa manangwa. Manangwa. Ukiona hakuna tatizo. Lakini kama una mushkeli unasema mimi pale hapana. Lakini biashara kwenye mnada unaruhusu pale. Haina tatizo. Kama viko vitu pale wewe umekwenda umetazama mapema, umeangalia, umeangalia, umecheki, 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 ba mimi kile unataka mimi, basi unasubiri. Ikishikwa ile tu na umeona wewe. Vizuri tu, haina shida. Pasionekane ujanja ujanja, ndio haitakiwi. An Abi Huraira, kutoka kwa Babi Huraira radhiallahu anhu anasema anna Rasulullah qala, Mtume amesema la talaqau rukubana, msiwapokee wasafiri wanaotoka vijijini huko, msiwapokee. Kuwapokea namna gani? Watu wanakuja sokoni, watu wa vijijini huko na bidhaa zao. Sasa nyinyi msiende kuwazuia huko mkanunulie huko. Waacheni wafike sokoni. Alafu sasa wao wataliona soko, hali ya soko lilivyo, watauza. Unaona vizuri hapo? Msiende kuwazuia hapo. Ipo na wafanyabiashara, ukiona sokoni soko kavu, biashara bidhaa zimekauka kabisa hakuna. Sasa wakipata habari rodi linakuja huko, linatokea sehemu, basi wanakwenda kama Mbezi huko au Kimara huko, wanazuia. Kija wanasimamisha. Basi kila mmoja anapanda mle, anashika mzigo wake, mnapatana kule kule. Hilo Mtume kakataza. Waacheni wafike wenyewe sokoni. Wanaona hali ya soko, ima wao wapate hasara au wauze bei ya juu. Umeelewana hapo eh? Hayo yapo hayo. Wala la talaqau rukubana, wasipokewe nini wale wasafiri kutoka vijijini kule. Wala bai'i ba'dukum, wala kuuza, wala bei ya mmoja wenu ala bai'i ba'dhin, wala kuuza bei ya mmoja wenu kuuza bei ya mwingine pia ni haramu. Kama vipi? Kuuza bei baadhi yenu juu ya bei ya mwingine. Mimi na biashara zangu fulani hapa, na mwingine yuko pale anayo kama hii. Amekuja mnunuzi kwangu hapa, tunapatana, hatujaelewana. Yule naye mwenye kitu kama hichi anayeuza anamwambia, bwana njoo hapa bwana, mimi nitakuuzia bei rahisi kuliko huyo. Hilo Mtume amelikataza, kwa sababu unauza bei juu ya bei ya mwenzako. Isipokuwa cha kufanya wewe mwache. Hawakuelewana, akiondoka unaweza ukamwita, bwana hebu njoo kidogo, njoo mzee, kitu cha hiki si ndio pale ulikuwa unapatana na mzee pale, si ndio kama hii? Ndio kama hii. Mmeshindwana vipi? Ah bwana, mimi nitaka 240,000, yeye anataka 250,000. Aha, unayo hiyo 240,000? Alete.
240 unampa kitu kile, bei hiyo halali, mauzo hayo. Lakini usimkatishe hapa, njoo hapa, mimi nitakupa nafuu kuliko hapo. Tumekataza hiyo.
Kama vile shehe hawa stendi kama Mbezi pale, mtu anaondoka anakwenda labda Mwanza, unakuta mtu kama anakuja zake kwenye gari hizi hapa pale, wanampa pale Nairobi pale, si gari yetu sisi sio bei.
Ile alimo hilo sio. Wewe unakwenda kupanda basi, mabasi yako mengi, wakikugombea umekwenda kule haina tatizo. Wala tanajashu, Mtume sallama anasema msiongezeane bei kwenye minada. Tanajashu nada kama ulivyozungumza pale, 10, 15, 20. Wewe uko pale huna haja ya kununua isipokuwa unaongeza bei bidhaa tu. 5, 30, 45, 50, ili watu wanunue bei kali. Huna haja ya kununua, lakini unaongeza bei tu pale wewe. Wako watu kabila hao. Sasa usifanye hivyo. Wewe ongeza bei mahala kama kitu unakihitaji. Sio unawatumbukiza watu kwenye bei kali ili bidhaa iwe tumekataza. Tanajashu. Wala yabii hadhirun, si ruhusa pia kuuza mkazi lilbadi, kumuuzia aliyo kijijini kutoka shamba, si ruhusa. Mtume amekataza udalali. Mtu wa kijijini amekuja huko na bidhaa zake, aachiwe awe huru, afike mwenyewe sokoni, waje wanunuzi, apatane nao, wanauza, basi yeye akwenda zake. Asitokee mtu katikati pale anakushanya bidhaa zote pale. Kwani kiasi gani? Natenga thamani za nyanya au machungwa hivi, kiasi gani? Kiasi kadha kadha, anafanya hesabu milioni 3, milioni 4 au milioni 5. Basi nenda kapumzika huko mzee. Si milioni 5? Kapumzika huko mzee. Hata senti hampi. Ile ile anarurunganya yeye anapata hela yeye mle mle, alafu ndo anampa yule. Ni haramu. Umeelewana hapo eh? Kama unataka hivyo mnapatana kabisa, tenga ngapi? 80 100, kiasi gani? Milioni 3, 4, 5 hizo. Nenda mzee. Ushampa, mmeshauza, mshanunua pale. Sasa wewe sasa pale wauzie wale watu wako unaowataka. Hapo ruhusa. Sio unatoka nyumbani hata shilingi huna, unapata hela pale pale.
Kuleta malikauli.
Malikaule kama amekupa sasa hiyo ni haifai kwa mnunuzi wala muuzaji. Ukiona hiyo kinakatazwa jambo hilo, iwe kwa mnunuzi wala kwa muuzaji pia haifai. Akupe mwenyewe vipi sasa? Wakati umefika sokoni wewe pale umekuta jambo lako linahitajika, hiyo bidhaa yako hiyo watu wanagombea, alafu utampa mtu vipi? Ni mpango uliofanywa hivi sasa kwa madalali, mpaka watu tena wamekushazoea kwamba bila dalali huuzi. Ni mpango uliopangwa na si sawa. Umeelewa hapo eh? Maana sasa hivi wewe unaweza ukaa na mzigo wako hauuziki kama dalali hakuushika. Mzigo wa kwako uwe huru wewe unapoingia sokoni. Watu wanakuja, kwani hauuziki kwa nini? Kwani wanunuzi wapo? Kwa nini wasinunue sasa mpaka awepo dalali?
Ni mpango umefanywa tu ule wa kidhuluma. Naam.
Nasema hadi kwenye nyumba unataka kupanga nyumba, unaambiwa tukupangishi mpaka dalali kwanza uje naye. Lakini mwenye nyumba ndo nyumba ya kwake, lakini anakwambia anza kwa dalali ndo uje.
Upuzi mtupu.
Sasa dalali
Dunia imeharibika bwana. Ha? Sokoni bidhaa zimeadimika. Wewe unakuja hapa kutoka kijijini na bidhaa ndio zinatakiwa na watu, si utauza? Sasa iweje tena wewe mkabidhi dalali? Tena dalali anatoka nyumbani kwake hata shilingi hana, anarudi nyumbani kwake 300,000 400,000. Huzuiliwe wewe kununua mzigo wake wote yule mtu wa kijijini. Nunua, toa pesa, unampa. Anapo huko dalali unaokubalika, lakini picha hii haikubaliki. Wala tusarru alghanama, Mtume pia amekataza kuziwia chuchu za wanyama zisitoe maziwa, yaani lile ziwa lenyewe linenepe sana. Waarabu zamani wana mpango huo, kama mnyama anataka kumuuza basi hamnyonyeshi ile maziwa yale, akali na jana kama ngamia linakuwa hilo. Sasa mtu anapotaka kuja kununua akiangalia, oh, huyu maziwa hayo maziwa sawa sawa kabisa. Sasa anahadaika kwa yale maziwa, mnapatana, ananunua, maana anakadiria yale maziwa kuwa mle na yule mnyama mwenyewe, basi ananunua. Sasa Mtume amekataza kama lengo kumuhadaa mnunuzi. Sasa anasema wamanibtaaha, na mwenye kununua mnyama huyo aliyofanywa mbinu namna hiyo, maana hizo ni hila hizo. Fahuwa bikhairi nadharaini, huyo ameruhusiwa moja katika mawili. Baada an yahlubaha, baada ya kukamua yale maziwa. Akishamnunua ameruhusiwa mambo mawili baada ya kumkamua yale maziwa. In radhiha, akiridhia, amsakaha, basi bei imethibiti, ataendelea naye. Wa in sakhitaha, na akiona mimi bwana, kumbe maziwa hamna chochote humu, raddaha, atamrudisha mnyama yule, wasaan min tamri, na pishi moja atende fidia ya kule kukaa naye kule. Wa fi lafdhi, na matamko mengine yanasema huwa bil khiyari, ana khiyari thalatha, siku tatu atakaa naye siku tatu. Kwa maziwa yenyewe hamna chochote, basi mrudishe, atarudisha na fidia, lakini bei itakuwa haithibiti kwa sababu imeonekana kama ulikuwa na ujanja fulani. Sasa hilo ndio kipindi kile. Leo sasa ukirudisha jambo hilo hakuna mambo kama hayo. Kwa mbinu nyingine, nasikia kwa wanyama wanauzwa kwanza, ukiwapeleka minadani wanapigwa sindano, linakuwa linanenepa kweli kweli, hata kama alikonda. Na hiyo pia
Hata mbuzi, mbuzi dume ama ng'ombe wanafinya zile korodani zake, kwa hiyo linakuwa linanenepa.
hata mbuzi Unenepaji ule si tatizo, ule ananenepa kweli, lakini kumpiga sindano si anavimba, kwa sababu sindano ikisha si anarudi kama kawaida. Ule si tatizo. Umeelewana hapo eh? Anasema tena Abdallah ibn Abbasi, naha Rasulullah, amekataza Mtume sallama antulaqa rukubanu, anarudia ile ile, kuwapokea wasafiri wanaotoka vijijini huko, bidhaa zao mnanunulia huko, mfano kama Manzese nani huko Makimara au Bunju wakitokea Bagamoyo, wakitokea huko labda Vikindu huko, au Pugu. Subirini waje sokoni. Wa an yabia hadhirun libadin, na kuuza kwa mkazi kumuuzia anaotoka kijijini. Unachukua bidhaa zake unauza, wakati mwenyewe yuko hapo hapo. Auze mwenyewe. Anasema hadhirun libadi nini? Qala, akasema la yakunu lahu simsara, asiwe kwa huyo mnunuzi simsara. Simsara dalali, asiwe dalali, auze mwenyewe. Dalali, dalali na wakili vitu viwili tofauti. Sio wakili eh? Ndio wakili wewe unamtuma bwana kaniuzie kule, anakwenda kuuza, anakuletea mali zako zote. Lakini dalali yeye anafanya kama biashara naye pale. Kwa hiyo usiwe dalali. Mkulima anakuja mwenyewe na mali zake, mwacheni aingie sokoni. Alafu sasa anatazama upepo wa bidhaa zake zinatakiwa, anauza.
Kwa sababu dalali ukimwangalia anakuwa kwa mara nyingi anakuwa hana huruma, lakini mkulima unaweza ukaja pale ukamlilia, akaangalia mazao alivyoyatoa, akachukua. Lakini dalali anakuwa bado hakuna bana, yani kwamba.
We. Alafu sasa wewe si umepatana hapa? Yaani hizi mfano tenga 80 60 za nyanya, kafanya hesabu kwa bei yako sasa wewe milioni 3 4 5, hamna tatizo. Bana nenda kapumzika huko, njoo saa 11 uje hapa. Basi utakuta hela zako zile zile. Sasa naye atakupa vile vile hela. Bwana asante bwana. Kumbe mwenzako mmechukua sawa kwa sawa. Wallahi nakwambia kusema kwamba una huruma pia ni haramu. Na hili leo kama hukumpa dalali bidhaa yako, huuzi, itauzia hapo hapo, hata kama inatakiwa. Si watu wale wana sumu gani wadude wale. Sasa mambo kama haya kuna haja dola ya nini? Ni Uislamu tu. Mtu ameshiba Uislamu kisawasawa, anafanya biashara kama hivi. Sasa hiyo serikali ikipatikana ya Kiislamu ndo watakusimamia uuze. Leo una kitu chako mwenyewe. Hamna. Uislamu tu. Hata hivi sasa wewe uko dukani pale unauza si maspringi, si macrankshaft, mainjini box, si madude gani. Wewe si ndio unauza mwenyewe, kuna serikali pale. Mtu anakuja sasa, bwana mimi nataka injini box hiyo au crankshaft hiyo. Wewe sasa kazi yako ni kumweka wazi yule. Unajua bwana, hii unahitaji kuna kasoro umeona hapa hii. Kwanza kabla uione hii, alafu tupatane. Haya tupatane. Sio unaficha ficha. Man ghashana falaisa minna. Mtume anasema anayetudanganya si mwenzetu. Si mwenzetu tena anakuwaje? Mtume akisema wewe si mwenzangu, sio Muislamu maana yake. Hakuna haja hii tena usukume mfanye biashara wewe Muislamu. Namwekea wazi wazi. Kanzu tumbo bwana, hiyo kanzu umeipenda kweli, lakini ngoja bwana. Umeona hapa? Sijui vaa juu, sijui sigara, sijui imefanyaje. Umeona? Haya nimeiona. Haya tupatane. Safi tu. Sio unaficha ficha. Umeshika hapa mahala penyewe kama hivi. Haya shika hapa namna hii. Kumbe pamekatika. Wewe utabarikiwa wapi biashara hiyo? Ubarikiwi maisha. Wallahi lazim. Allahu rasulu alam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasul.